Unajua haina haja mkuja mtuambie hapa mambo ya koti moja tu tamu na mseme Shujaa hakufanya kazi. Hakuna mtu mwenye alifanya kazi kama Shujaa. Shujaa alianzisha project mingi. Shujaa amejenga mabarabara. Shujaa amejenga mahospitali. Shujaa amejenga milk plants. Koti moja kazi yenye amefanya ni kupaka City Hall rangi na kupaka district rangi. Mandago ni kiongozi na Mandago atabaki kuwa kiongozi na yeye ni kingpin. Na koti moja ni one term na narudia ni one term.
Mimi
Kwani imemuuma? Wewe imemuuma.
Ndalipa shamba bwana.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Mimi nasifu koti moja kwa sababu moja.
Yes.
Mimi nafanya makanika huko town.
Yes.
Wakati wa Mandago ulikuwa unakuja unashikwa unasumbuliwa wanakupeleka ndani.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa hii wakati wa koti moja hausumbuliwi haushikwi.
Yes.
Koti moja two term. Two term.
Aya. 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 Bunge power. Bunge power. Mimi kama Oka Town
Yes.
Ni nini inawasumbuanga?
Eldoret,
Yes.
Pesa yako tu moja, koti Mandago.
mimi niko na shujaa watatu hapa Uasin Gishu.
Yes.
Mupende musipende, niko na
Eh.
Mandago.
we.
We, wacha kuleta mbele siasa yako wewe. Wewe.
Mupende musipende,
Yes.
Mandago tibim.
mimi niko na shujaa mmoja anaitwa Mr. Sudi.
Yes.
Sudi,
Yes.
wewe Sudi, wewe my friend, mimi nakupenda na hata ikiwezekana koti moja akimaliza hii tamu yake, kuja mimi kura yangu nitakupatia. Ulie usilie,
Wewe uko na nguvu sana, unataka kupigana.
koti moja akimaliza wakati yake hivi hii 32 kuja simama gavana, mimi nitakupatia nikiwa na akili timamu,
Kama unataka makofi
kwa sababu wewe Sudi, kila kitu mimi nakupendea, huna ukabila
Yes.
na unatenda kazi bila ukabila. Angalia hii sura, mimi ni Mluhya wa Bungoma na nimekuambia ukweli.
kuja usimame hapa ama kwenda kwako.
Yes.
Narudi hivi, shujaa mwingine wa pili, jamaa anaitwa Mr. Mandago. Mandago ni shujaa wa ukweli na alifanya kazi akiwa gavana, na mimi niliona kazi yake.
Unachoma.
Alifanya nini? Kukuweka ndani. Kukuweka ndani. Kukuweka ndani.
Amepewa pesa ya kulewa huyu.
Alitengeneza kazi hapa town. Ukiangalia town ilikuwa na mchanga mchanga, lakini jamaa aliweka kazi.
Sema koti moja one term.
Sema koti moja
Yes.
Sema koti moja one term.
si kutuchanganya.
Sema one term, mimi nakunulia chang'aa one term.
Kwenda wachana hiyo.
Wacha nimalizie,
Koti moja ni two term.
Pesa yako ni ngapi?
wacha nimalizie. Narudi kwa shujaa tatu nikiwa na akili timamu. Koti moja, wewe ni ndume ambaye tunasifu hapa Huruma.
Yeah, koti moja uko sawa. Yes. Yes.
Mimi kama Mluhya kutoka Bungoma, na ninakutambua na nina sababu ya kukuambia hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe unapiganga sifuri.
Hata kama sina kazi, lakini nikitembea na baiskeli yangu hapo na miwa, sijaiona
Yes.
Tunafanya pole pole, sisi tunafanya kazi.
nikisumbuliwa. Ile makosa tu yenye ilikuwa kidogo mwanzo, wale vijana yako ya mkono ndio waliharibu, walichukua wheelbarrow yangu kama nimechukua pesa ya Hustler Fund, alafu wakachukua wakapeleka huko.
Wanandi wenye wajui Kiswahili. Ikapotea.
Sasa mimi nikashindwa hata kulipa Hustler Fund, lakini nafikiri umeniona, ukiniokolea hapo nirudishe hiyo shughuli iendelee.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Koti moja wa ni ndume. Tuta! Tuta! Tuta!
Koti moja ni one
Haya, wacha nimalizie.
Asante.
Maliza, maliza.
My friend, mupende msipende, naona huyu Mr. William Ruto, sisi hatuna shida na yeye.
Yes.
Hata ukiniangalia tu mzuri, mimi sinako shida na William.
Yes. Yes.
Ni ile vitu kidogo tu yenye
Yes.
Atarekebisha.
unasikia hii wananchi wenye wanalalamika. Ukibadilisha, ai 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 ai.
Endelea.
Akibadilisha?
Unaona Mr. William, wewe president wetu, wewe ni shujaa, ulitoka chini vile mimi niko chini, na nafikiri unaniona mahali penye mimi niko kwa baisikeli.
Yes.
Hata una huruma na wewe ulikuwa kwa kuku, ukatoka kwa kuku ukasonga.
Yes.
Surely hata una huruma na hii sura ama unataka kweli? Hebu angalia huyu na uniangalie mzuri, nakwambia si ati mimi nakuchukia, lakini sikiza ile vitu yenye mimi nilikwambia, hii vitu kirekebisha kidogo kidogo tu, kama jana yenye nilikwambia hiyo.
Yeah.
Hii tu kwa tu, yani uchumi ni mbaya, kamfuko ni kabaya, alafu ukiangalia kwa hospitali pande hii kitu kama hiyo.
Sasa wewe hukulipa. Haukulipa.
So my friend, ukifanya tu hapo William, hata hakuna haja ya kupiga kura ati nini, wewe endelea
Yeah.
Naendelea miaka ngapi?
na ni two term
Yes.
24.
my friend.
Asante sana, asante sana, asante sana. We, nataka mkuje hivi, tunataka tupe Sudi message.
Wacha message.
Kuja hapa.
Yes, sir, kidogo.
Wewe tupate nafasi, tunataka kupea Sudi message.
Yeah. Nataka kujeni. Siasa yenye mnapiga ni ya njaa.
Ah, wewe.
Aje kwa juu ya njaa. Kisha hapo.
Kidogo tu.
Akirekebisha,
Weka tuweke vizuri. Weka hapo.
Weka hapo vizuri.
akirekebisha,
Kumbe wewe ndio mtu mbaya. Tunataka koti moja.
akirekebisha.
Sudi akuja hapa.
Tunataka Sudi atuone.
Yes.
Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kuikabidhi shule basi yake, anatakata utepe kama ishara kwamba hatimaye leo hiyo amekata utepe. Makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency ataifungua kuingia ndani, na pia tutaruhusu wanafunzi waweze kuingia ndani ili Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kuliendesha lile basi, ishara tosha kwamba ameikabidhi shule basi mpya. Wanafunzi tafadhali tuingie ndani haraka iwezekanavyo. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais ameiakisha basi. Wanafunzi St. Joseph Chepterit Girls High School tayari kabisa sasa kuweza kulipokea basi. Wanafunzi wanaombwa kuingia kwa haraka kidogo. Mheshimiwa Rais, dereva shupavu, tasubiri kidogo. Wanafunzi bado angali wanaingia ndani. Hatimaye wakimaliza, Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuliendesha basi. Funga mlango vizuri. At the count of 3, 2, 1. His Excellency sasa basi iweze kuondoka. Dereva hodari, makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya anapoiendesha basi, ishara tosha kwamba St. Joseph's hatimaye wamepata basi kutoka kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Thank you, Your Excellency, for the gift.
Nikiwa mtu wa Huruma Kipande Eldoret. Kwanza nakashifu huyu ndugu yangu kwa maneno yenye anasema Sifuna. Sisi kama wafuasi wa Sifuna, sisi tumejua Sifuna ako na mwelekeo na ni kijana mdogo na ako na changes. Sasa wakati unakuja kutuelezea unatuambia ati Sifuna atoke kwa ODM, hiyo inamaanisha nini? Sisi tunajua ODM mzee, nini mbaya?
Wewe ongea.
Kwa kamera bwana. Kwa kamera uogopi?
Ongea bwana, uko kwa kamera.
Ndio mimi nasema sisi kama Sifuna na sisi kama wafuasi wa Sifuna tunajua mzuri Sifuna ni kiongozi wetu, na sisi tunapenda Sifuna, na vile tunapenda Sifuna tujakataa mwelekeo yenye amechukua kama yeye senator wa Nairobi. Na sisi tulikuwa naomba hata hiyo kiketi cha Nairobi cha Senate aachane nacho. Afanye nini? Atutetee huko juu. Sisi tuko na haja na huko juu, hatuna haja na mambo ya Senate. Yeye ndio kiongozi tumeona supavu mwenye anaweza sindana na Ruto upande wa opposition.
Ni hayo tu kwa machache.
Inakuanga na power.
Uh-huh.
So mimi majamaa huwa wananijua kama Gen Z, kijana.
Yes. Yeah.
So huyo ndio mimi. Na kwanza nimefurahi because I've seen here my very good friend of mine. Lazima najua atanijibu. Mimi sitaki kwenda kwa mambo ya local. Mimi nataka kwenda international.
International.
National.
Uh-huh.
Mimi ni mzee wa two term.
Uh-huh.
The reason why mimi ninasema two term is because the disunited opposition eh? Hawajaijipanga vizuri. Na sio ati kwa sababu nawachukia because hawajajipanga vizuri. The reason why I'm saying this, the disunited opposition, kila mtu anataka keki yake. So today tunaona Sifuna anataka keki yake ya kukuwa presidential nini candidate. Tomorrow tunaona nani, Gachagua anataka kukuwa president. So mimi nauliza watu wa one term, kesho hii mtachagua nani kukuwa rais wenu? Is it Gachagua ama is it Sifuna? Because siasa ni local na siasa ni tribal.
Uh-huh.
Wale watu wanadanganya Sifuna, at the end of the day, kijana yetu bwana, rudi home as soon as possible. The time will come that we will never need you in our politics. Iko siku itakuja hatutakuhitaji. The moment right now we are hyping you, lakini there is a time coming we will not need you. Upende ukatae, there is a time coming hatutakuhitaji. So remember, as you do your politics, kijana yetu, remember urudi nyumbani, talk with us. Sisi ndio tuko kwa ground and we will show you the way how we will move and how we will work together. Na ukikataa kufuata hivyo, my friend, you have so many people wenye walienda the same way. Your uncle Sifuna was more powerful, popular than you, alienda the same way. There is another person, I don't remember it very well, but alienda the same way. Ababu Namwamba, achana na story yake, is in government right now. The people who are hyping you are the same people who are in opposition cheating you, eh? Utoke in the government so that watu checkmate. Hizi stories za kucheckmate zimeisha, my friend. I want to tell the people who are in one term, in hii mrengo ingine hata paka naisahau ya disunited opposition. Harakisheni mtupatie your candidate. Kama si leo, tomorrow. Kama si tomorrow, ikifika the next day, kama mjatupatia candidate mwenye sisi tutawaface, then sahau hiyo story asubuhi na mapema. Another thing, kuna story hapa Wakenya sisi somehow we are delusional. Raila alikuwa opposition leader. Watu wanasema wako na Raila na alikuwa opposition leader. The government of Kenya right now ikiongozwa na Ruto imechukua bibi ya Raila imempatia kazi ya UN. Kwani hakunako Mkenya mwingine mwenye anaweza hiyo kazi? Ni wengi sana, si ndio? Lakini wewe ni Mkenya wa kawaida unasema, oh, hata Raila hakutaka Ruto, he was a competitor, and yet ameenda kuchukua bibi ya Raila amempatia kazi ya United Nations. There is no other youthful leader mwenye anaweza kuwa ile nominated EALA. Wako wengi sana. So right now Raila amekufa, anaacha msichana wake akuwa EALA. Msichana wake asubuhi anakuja anatuambia, "We are not ready with this government, we are not opposing the government." Msichana mwenyewe, sorry to say, na amekataa wanaume huku tumejaa wengi, tumemngoja lakini ametukataa. Ni sawa. So application gani? And nitakuwa nakaa na mwanaume mwenzangu kwa nyumba. So I'm saying this, sorry to say that, but I'm saying this for my fellow Kenyans, especially those people who are coming from the Western region. Let me attack you on head on. Wewe kama unatoka Western na unasema one term, akili yako ni mzuri, but in the opposite way. Because let me ask you, wacha nikuulize swali tu moja mzuri. Ni kiongozi gani, the head of opposition or the president, ashaifanya anything enye the current president amefanya more than him? Kama kunaye, weka hapo kwa comment section na nitasoma niangalie. Because the reason why I'm saying this, we have those illusional people. Mtu amekaa mahali ana negotiate with our factories kwa faida ya mfuko yao in the name of power, Distracting our people. Umeona? That is the main reason why ninaambia Sifuna. Any person mwenye ako hapa na anaona Sifuna. Bro, rudi nyumbani mapema. Kitakuramba. Na sisi ndio jeshi ya Mudavadi hapa chini. You are protecting the ground.